Tanzania, nisikilize. Wewe ndiye firstborn East Africa. Wacha tabia za watoto. Tanzania, nisikilize. Wewe ndiwe firstborn. Hata sio East Africa, hata wa Zambia walikukimbilia, hata South Africa. Unajua nyumba ya Mandela iko Tanzania. Hizi tabia umetoa wapi? Ndugu zako wakikosana wanakimbianga kwako. Hizi tabia umetoa wapi wewe? Haujui wewe ni nani? Miaka hii yote mnaketi kwenye kiti, viti vimevunjika. Wewe ukianza hizo, hawa wadogo watafanya nini? Tanzania, ujue wewe ni mzazi, na hii sauti inakuonya, utapoteza nafasi yako ya kuwa firstborn. Utajipotezea heshima. Hawa watoto wengine wote wakishakorofishana wanaenda Arusha, wanaketi kwenye bunge. Wewe unawaambia nyamaza. Uganda haina lugha yake, ni Kizungu. Kenya haina lugha yake, ni Kizungu. Tanzania ndio hiyo iko na lugha yake, Kiswahili. Mama na baba, hamujijui. Sisi tumeiga, lakini nyinyi ni asili. Kwa hekima yake akaweka Kilimanjaro kwenu. Kwa hekima yake nyinyi ndio mko na madini ambao haipatikani kwingine, ni Tanzanite. Kwa hekima yake nyinyi ndio nchi ambao bado inafuata desturi wa rais wa kwanza peke yenu nyinyi tu. Mkasikia ndugu zenu wanapiga kelele, nyinyi pia mkapiga, anza kupiga kelele. Tanzania, rudi kwa desturi zako na tabia zako na hekima yako na amani yako. Tulia na ufundishe watoto wako ulizaliwaje na babu yao alisema nini. Hiyo ndio maana miaka yote haufanani na wengine. Ujue nafasi yako chini ya jua, Tanzania. Sio kwa nguvu zako ukawa mzazi wa East Africa, sio kwa nguvu zako, Mungu kwa mpango wake. Na ukitaka kujua, the tallest mountain in Africa iko kwako. The only precious stone within the only country in Africa ni Tanzanite, na iko kwenu pekee, mpaka inaitwa Tanzanite. Mko na vitu vya ajabu. Nchi nyingine na nchi nyingine inaitwa Tanzania, na hakuna mtu. Mko over 200 tribes and you are tribeless. Nani alikufundisha tabia za huyu kijana? Nani amekufundisha tabia za huyu ndugu yako mdogo? Amezoea, ako na malama, achana naye. Na mzazi abehave kama nimesaidia mahali, nimesaidia mahali. Muonapo watu wanavaa nguo, wanafunga kiuno hivi, wanavaa shati, wanavaa longi kwa YouTube, kwa social media, hiyo ni picha wamepiga, hawakai hivyo. Huenda anatamani kuvaa kanzu ulionayo, picha amepiga. Watu hawaishi vile mnavyowaona kwenye YouTube. Kuna nchi iliyo na amani, kuna heshima inakuanga nayo ulimwenguni, hata mbele za Mungu hainunuliwi hiyo heshima. Na wanaopiga kelele huwa wanajua ile nchi sio kama sisi. Nchi sio ardhi, nchi ni watu. Lakini inapomwaga damu, maandiko yanasema you are defiling the land, unachafua nchi. Narudia, nyinyi mmesikia Somalia, mmesikia Kenya, mmesikia Uganda, mmesikia Congo, mmesikia Burundi, mmesikia Rwanda, na mmeketi hapo na mko wengi, lakini mnajuana kama kabila ngapi? Huwa mnasema mzee alisema, baba wa taifa alisema, baba wa taifa alisema, tufuate hii barabara, tufuate hii barabara. Miaka hiyo yote na waomba mrudi mbaki hapo. Sio ujinga, ni hekima ya kiwango cha juu. Ukisikia mtu anasema baba yetu alituambia, jue huyo mtu anajua mahali ametoka. Ukisikia kijana anasema hakuna kitu unaniambia babangu, kwenda, hiyo boma imesambaratika. Hata wakipiga picha ni picha ya PR, piga picha baba na mama na watoto wake, lakini vile unavyosikia wanatukanana ndivyo walivyo. Hii ni picha tu. Lakini ukisikia mtoto anasema wacha niende nimuulize babangu, wacha niende nimuulize mamangu, nataka kuoa, lakini wacha niende niulize wazazi, niwaelezee kwamba nimekupata mchumba wangu.
Hilo boma waambie wenyewe waishi hivyo, sio ujinga, ni hekima ya kiungu. Sasa nyinyi mmesikia vurugu, isipokuwa Tanzania ndio haijui kupiga mwenzake mawe, haijui. Naamini hata mlima Kilimanjaro inawauliza mmefanya nini hiyo? Sijawahi ona tangia ni wazae. Lake Tanganyika inajiuliza ni nini hiyo mmefanya? Sijawahi kuona kitu kama hicho tangia ni wazae. Lakini tunaweza tukajirudi, tukarudia yale maisha yetu yale.